Yeah, hawa unaowaona hawa ni kuku aina ya Tanibro, ni mbegu ya chotara ambayo inafanya vizuri, na uzuri wa kuku hawa ni kwamba wanakuwa kwa spidi kubwa na wanaongezeka uzito kwa haraka, na pia hawashambuliwi na magonjwa kirahisi, labda kama basi utakuwa umefanya uzembe uzembe na nini, lakini ukijitahidi zile chanjo ndani ya ule mwezi mmoja, baada ya hapo ni usafi na chakula. Ni chotara na nimesema kwamba inafanya vizuri. Mimi nimeijaribu kuifuga mara kadhaa. Kwa sasa ninaweza nikasema kwamba sasa nime experience kwa namna fulani kwamba hawa kuku ni wazuri, kwa sababu nimewahi kufuga aina tofauti tofauti, lakini Tanibro nimewapenda. Na channel yangu mimi hii ni channel ya Injili kama inavyojulikana, Tom Kavishe Gospel TV. Labda unaweza ukajiuliza kwamba leo imekuwaje, mbona mchungaji leo anatuonyesha kuku? Ndio, hasa kwa wale wahubiri wenzangu, ninapenda kuwashauri kwamba kama unataka kuhubiri Injili na kufikia maeneo yote, kwa maana ya kwamba kuna maeneo mengine ambayo hayajafikiwa, maeneo mengine ni vijijini ambako wakati mwingine wahubiri maeneo kama yale, wahubiri wengi unakuta hawajaenda. Lakini mimi ninapenda sana kuwa na miradi kwa sababu ile miradi inaniwezesha kuweza hata kusafiri sehemu mbalimbali kwa ajili ya kueneza neno la Mungu au kuhubiri Injili ya Yesu Kristo pasipo kupata shida, kwa sababu wakati mwingine kama utakuwa unategemea tu kuitwa au kupelekwa, inaweza ikawa ni ngumu kwako, kutokana na kwamba inawezekana wale ndugu hawana uwezo. Lakini mimi nimeona miradi hii ikiniwezesha kusafiri sehemu mbalimbali na kupeleka Injili pasipo kumwelemea mtu. Ndio maana nikasema hasa kwa wahubiri wenzangu, mimi nashauri unaweza ukaanzisha miradi kama hii. Na hawa kuku aina ya Tanibro ni mbegu nzuri sana ambayo mimi binafsi nimeipenda na nimeona inafanya vizuri. Kwa hiyo mimi ningependa tu nikushauri wewe ndugu ambaye pengine unatamani kufuga au umewahi kupitia changamoto mbalimbali pengine katika miradi yako au mifugo, lakini mimi bado ninakushauri kwamba usikate tamaa. Unaweza ukafuga hawa Tanibro, wanastahimili magonjwa, wako vizuri kwa kweli. Nimewahi kuona watu wengi, wafugaji wengi nimeona katika mitandao utakuta wanaeleza changamoto nyingi sana kwenye masuala ya mifugo, na nimewahi kufuatilia, kuna madamu mmoja hivi ambaye chaneli yake inaitwa Kadala TV. Nimewahi kufuatilia baadhi ya klipu zake. Naweza kusema yule madamu nimeona kama yule ni mtu ambaye ana roho nzuri sana, kwa sababu nimeona katika klipu zake anashauri sana kwa kweli. Yaani anashauri kwa namna ambayo utafikiri kwamba analipwa, lakini nimewahi kusikia yeye mwenyewe akieleza kwamba halipwi, hakuna anayemchangia hata MB, lakini yeye kaamua kufanya hivyo tu kiroho safi. Na wakati mwingine watu wanatuma comment wanalaumu, sijui hujatufanyia hili, kwa nini hujatuelekeza hiki na hiki, lakini yule ameamua kujitolea kama anavyosema kushauri. Mimi niseme kama umepata changamoto kwenye ufugaji, jaribu kufuatilia hata klipu kama zile za yule madam wa Kadala, kwa sababu yule anatoa ushauri sana mpaka kwenye masuala ya kuchanganya chakula. Mimi ninaweza nikasema na mimi pia nina mfumo wangu ama nina namna yangu mimi ya kuchanganya chakula cha kuku. Inaweza kweli ya kwangu mimi isifanane sana na ile ya madam wa Kadala TV, lakini Ile resho yake pia nimeona ni nzuri jinsi anavyoelekeza, kwa sababu wengine wanakwama kwenye namna ya kuchanganya chakula, kuku wanadumaa. Wengine wanakwama kwenye masuala ya chanjo, kuku wanakufa. Wengine wanakwama kwenye mambo mbalimbali ambayo yanafanya watu wanashindwa, na wengine unakuta wanalaumu, wengine wanasema hawa kuku bwana wanakufa ovyo, hawafai. Lakini nataka nikuambie, zingatia kama umedhamiria kufuga, zingatia. Unaweza ukajaribu hawa Tanbro, hata Sasso bado ni mbegu nzuri, ila mimi nimeamua nitembee na hawa Tanbro. Niwaambie wenzangu ambao mnatamani kufuga, karibuni tufuge. Karibuni tufuge. Hii mbegu kwa kweli ni nzuri sana. Uzito unaongezeka, wanakuwa na uzito mzuri. Hapa kwangu nimewahi kuona jogoo anapofikisha ndani ya miezi 4, unakuta jogoo anafika kilo 5 hadi kilo 6. Jogoo wa Tanbro anaweza kwenda kilo 5 hadi 6, nategemea na jinsi unavyomlisha na jinsi anavyoenda. Chakula, maji yasipungue, na pia kuwacheki mara kwa mara pasipite yale magonjwa ya kusidiosis na mambo ya typhoid na nini. Yaani hawa kuku wataenda vizuri, na nataka nikuhakikishie senti utaziona tu kama unamaanisha. Lakini hawa kuku hawatakiwi uzembe. Kama we ni mzembe, yani wewe hujali. Mimi nataka nikuambie, mimi hapa, mimi ni mchungaji, na kila itwapo leo nikimaliza ibada ya Morning Glory lazima nihakikishe kwamba nimepita kwenye mabanda yangu ya mifugo kuangalia kwamba mifugo wakoje, wanaendeleaje. Unakuwa na kamda angalau ka kuchunguza. Kama kuna ambaye labda unaona kwamba ni kama vile amezubaa, uchunguze kwamba kuna shida gani, kwa nini kazubaa. Vinginevyo kama basi wewe huna muda wa kuwajali na kuwacheki mara kwa mara, ndio anatokea hayo matatizo. Unasikia mtu anakuambia, wale mimi sitaki bwana, hawafai, nimejaribu, nilichukua vifaranga 100 wamekufa wote. Kuna makosa utakuwa umefanya. Kama kweli walipata chanjo zote alafu bado wanakufa, kuna uzembe utakuwa umeufanya. Lakini mimi nataka nikwambie usikate tamaa. Karibuni tufuge. Mungu akubariki.